Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuna mtoto mkutano kivazote na mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma pamoja na Diamond Platnumz akimwita Dynamo. Sasa Ustaz Juma na Msoma bana hapa ameweza kuposti ni wimbo akiwa ni wimbo wake akiwa amemshirikisha Young Killer. Wimbo wa zamani sana huu, una siku by the way, wale wakongwe mtakuwa mnakumbuka kipindi hicho Ustaz Juma yuko kwenye peak, anaongewa, anazungumziwa na kila msanii. Yeye kama msanii alikuwa sometime anakuwa kama msanii, lakini yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kumeneji wasanii. Sasa Ustaz Juma na Msoma bana, yeye ameamua kumvaa Diamond Platnumz kulingana na skendo ambazo sasa hivi anakuwa anazipata kwamba ni msanii ambaye anakuwa anakopi sana nyimbo. Yaani kila kukicha yeye skendo za kukopi nyimbo zinazidi kuongezeka, badala ya kupungua ndo zinazidi kuongezeka. Nyimbo kila akitoa nyimbo utaambiwa kipande fulani kakopi. Ametoa nyimbo ameshirikishwa na Jux, lakini jinsi ambavyo ameimba wanasema kwamba amekopi kwa msanii mmoja kutokea kule Nigeria. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinamwandama kweli kweli huyo kijana Diamond Platnumz. Walimwengu ni wengi, wanamfuatilia sana kila ambacho anakuwa anakifanya. Sasa Ustaz Juma na Msoma yeye ameweza kuposti ni wimbo ambao ni wa Ustaz Juma na Msoma akiwa amemshirikisha Young Killer. Na hii ngoma of course iko vizuri, ukisikiliza muziki ni kweli kweli, muziki wa maana. Lakini yeye Ustaz Juma alichokuja kukifanya baada ya huu wimbo kuwa umepostiwa, ameupost kwenye page yake ya Instagram, akaja akamtishia Diamond, akamuonya, akamwambia kwamba endapo atasubutu hata siku moja kuiba aidha kionjo cha nyimbo yake au kitu chochote ambacho yeye Ustaz Juma na Msoma aishawahi kukifanya au biti lake akalichukua, yaani kiukweli anasema kwamba Diamond atafurahi show. Yaani usiku ndo mtakapokuja kujua kwamba Ustaz Juma na Msoma ni mtu gani. Anampa onyo kazi zake zote, aidha kipindi kile ambacho alikuwa na manage wasanii, afu akawa anafanya nao kazi, yani zile issues zote ambazo zinamhusu Ustaz Juma na Msoma, siku Diamond akijichanganya achukue hata kimoja, basi ujue hiyo siku Diamond ataenjoy show ipasavyo. Sasa yeye amekuja kuposti wimbo na kusema kwamba Dynamo chezea wa Nigeria, Dynamo chezea wa Nigeria, mimi ukigusa biti langu tu ama vionjo vya nyimbo yangu utafurahi nitakachokufanyia, utafurahi nitakachokuja kukufanyia, yaani nitakufanyia kitu ambacho hutokuja kuamini maisha yako yote. Wasi kwamba huyu mzee ni mwehu kabisa. Hivi na wewe unajiita kabisa ni msanii, yaani Diamond aje achukue matilio yako kwa kitu gani hasa ulichonacho mzee? Ukapimwa akili mzee wangu, wewe hauko sawa, akili yako imesha shake. Wasema Young Killer amejishusha sana ise. Sando umeimba nini we mbea, baki kwenye umbea tu. Wasema wewe nawe una nyimbo kumbe, nilikuwa sijui, kumbe na wewe ni msanii. Haya bana mzee baba. Wazee wengine bana, mnakuwaga na mambo ya ajabu. Huu wimbo au takataka, hujui cha kuchana mjinga wewe. Heshimu kaka. Wasema mziki kazi da, huna ulichoimba humo, utumbo mtupu, ila kazi kucheka watu kila kukicha. Fala wewe. Nakukubali sana Ustaz Juma na Msoma, ngoma moja makini sana inaonekana, kumbe na wewe pia kwenye kuimba uko vizuri. Na kukubali sana mzee baba. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi nakuelewa sana mzee, nakuelewa kweli kweli. Wasi kwamba hivi yule mdogo hivi yule dogo anayetaka kujilinganisha anaitwa nani? Msanii jamani, wengine mkitaka kutoboa pambaneni na sio kutumia kujifananisha na huyu dogo. Wasema Ustaz Juma na Msoma huna akili wewe. Wasema kwamba Ustaz Juma na Msoma hauna akili. Sasa Diamond aje achukue nyimbo yako, acha maneno, heshima yako kubwa sana. Ukianza vijembe unatoka kwenye mstari. Mdogo wangu una heshima kubwa sana. Acha maneno, chapa kazi. Sio kila siku unakuwa unaongea ongea tu maneno ya shomo kwa wanaume. Ustaz Juma na Msoma, acha hizo mambo. Unajaribia wewe kama wewe. Jitahidi kubadilika sana. Unajaribia wewe kama wewe. Kwa anamwambia Diamond hawezi kufikia wakati Akakopi nyimbo yako, hawezi kupoteza wakati akachukua akaanza kutumia nyimbo zako. Hicho kitu hakiwezekani. Wewe hautakuja kumuona hata siku moja Diamond akifanya upuuzi huo. Nenda rudi miaka yote, Diamond hawezi kuchukua nyimbo ya kwako. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba da, kwa hiyo kumbe nawe Ustaz Juma na Msoma waga ni msanii eh? Nilikuwa sijui, leo ndo nimejua kumbe na wewe huwa unaimba. Hongera sana mzee baba, hongera kweli kweli. Kwa hiyo watu nakwambia walikuwa hawajui kama naimba. Of course hata mimi unajua wasanii bana, kila mmoja unaambiwa kila mtu ni msanii na kila mmoja ashawahi kuwa msanii. Kwa hiyo lazima mambo yanakuwa namna hiyo. Msodoki pamoja na Ustaz Juma na Msoma. Nasema kwamba tunakuelewa sana mzee baba, tunakuelewa sana ndugu yangu, tunakupenda sana ndugu yetu, tunakuelewa kweli kweli. Nasema kwamba Diamond hata siku moja hajawahi kufikiria kama kuna mtu anaitwa Ustaz Juma na Msoma, lakini kucha kutwa ni kumzungumzia tu, kila siku unamzungumzia mtu ambaye hana time na wewe. Unajaribu kujipendekeza lakini wapi, mambo yameshabuma. Diamond hana muda na wewe, unaongea yote lakini mwamba kama vile akakufungia vioo. Hana time na wewe, hana shobo na wewe kabisa. Endelea tu kuongea tu hivyo hivyo ukitegemea utakuja ujibiwe na Diamond, lakini mwamba kashafunga vioo, hana time na shobo na wewe. Jinga kubwa wewe, usiyejielewa na mindevu yako. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini sababu nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makingo na gusa mara moja, maana hapo tunakuja kisha kabisa pale kwa sababu sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Asiyu once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau like na comments kwa taarifa zaidi. Chao.